Yes bwana, baada ya siku ya jana kuwa na sekeseke la Haji Manara na mpenzi wake Zailisa kwamba ndoa imevunjika, na sababu kubwa ambazo Haji Manara ameweza kuzungumza ni kwamba Zailisa alikuwa ananyanyasa ndugu zake, yani mtoto Haji Manara alikuwa hapewi chakula. So hiyo ndio sababu kubwa ambayo imemfanya Haji Manara amwache Zailisa. Lakini Zailisa akaenda mbali, akashusha waraka kweli kweli, na waraka ulikuwa unasomeka katika namna tofauti tofauti ya waraka huo. Moja ya kitu ambacho Zailisa aliweza kukizungumza ni kuhusu uchafu wa Haji Manara anaodai kwamba Haji Manara alifika mahala akawa anamtongoza mpaka mpwa wake, yani mtoto wa kaka yake. So hizo ni moja ya vitu ambavyo vimefanya Zailisa ashindwe kuvumilia na amue tu kusepa zake, kwa maana alishindwa kuona mbona mambo yanaanza kuwa tena hivi, mambo yanaanza kuwa mengi, kwa akaamua zake tu kuamsha popo ili mambo yasiwe mengi. Sasa hii vita imeanza kuwa kubwa kweli kweli. Sasa hapa nimekusogezea video ya Haji Manara ya Juma Lokole akiwa analizungumzia vizuri hili swala namna gani ambavyo walikuwa wameachana hawa wawili. Sasa msikilize hapo Juma Lokole alichokuwa anakizungumza vizuri ili uweze kupata kuelewa hili sekeseke lilikuwa kwa namna gani hasa. Mimi naitwa Kasamalu, by the way, unaweza kunifollow kwenye page zangu za Instagram.
Mambo ni mabigi, mambo ni mazito. Mambo ni mabigi, mambo ni mazito. Kwisha. Wameachana. Alhamdulillah. Wameachana. Ah! Ha! Mambo ni mazito. Jamani. Ah, pole Zai. Zai pole, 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 pole pia pole Zai. Mbona inoksi baraha tafulani alichokiandika Zai humo ndani cha ukweli chote, cha ukweli chote. Kweli kaka, story iko hivi. Huyo binti mnayemuona hapo anaizungumziwa, alichokizungumza Zai ni cha kweli chote, sio kiki. Maana nilikuwa ninakaa kimya, najua anataka kuizima kiki ya Simba. Sio kiki, ni kweli. Nimepigiwa simu, nilikuwa nimelala. Sasa hivi jamani, huyo aliyekuwa hapo, alioandikwa hapo ni mdogo wake na Zai. Yaani huyo binti ana miaka 17, anamuita Zai shangazi. Mama yake anaishi London, kama sio London si USA, anaishi nje ya nchi. Kweli nakumbuka Mai alisemaga kwamba Zai aliondokaga wiki moja kwenye harusi ya Hamisa, aliondoka. Ni kweli Zai aliondoka. Zai kavumilia mengi. Zai mama manyanyaso mengi unaambiwa. Haje mtu apinge hii kesi jamani, hii kesi iko clear kabisa, ipo ukweli. Huyu binti anamuita Zai shangazi, anamuita Zailisa shangazi. Umeonelewa vizuri? Kwa hiyo huyu binti ni kweli alikuwa anatembea na mjomba wake. Katembea na mjomba, unaambiwa ndani mtoto kaanza jeuri, kaanza kupiga vikumbo Zailisa, kaanza kumjeulia Zailisa. Zailisa kavumilia mengi. Leo Zailisa watu mnajiuliza mbona juzi walikuwa wote? Kumbe juzi alikuwa hajui Zai. Zai kaja kujua leo asubuhi. Mtiti umeanza leo asubuhi. Zai mambo amemfika hapa ndo kalimwaga shuzi. Jamani, ndo hakuna, wameachana kweli. Na Zai, na wewe uache tabia kuchukua ndugu zako wote kuwapeleka kwa mumeo. Huyo ni mumeo, mwanaume pia ana hisia, ndugu yangu. We Zailisa we. Jamani, haya habari ndio hiyo, hakuna kingine kilichoendelea. Manyanyaso sijui nini sijui nini, hakuna. Kesi ilitoka ilifika kwa mkubwa mmoja. Mmenielewa vizuri? Kesi imeenda kwa mkubwa mmoja. Huyo mtoto mwenyewe alimpigia simu mkubwa, akaenda kumhadisia. Mkubwa alimuita kaka Haji, akamwambia bwana, kuna 1 2 3 4 5 6 7, kuna hivi na hivi hivi, acha hii issue ishamfikia mkeo. Hukuitwa kaka, uliitwa ukapewa onyo, lakini kesi ilikuwa ishe kifamilia. Umeona? Lakini Zai imemfika hapa, Zai ndo kajua leo asubuhi kwamba kweli umetembea na Sijui ndo niseme mjomba, sijui ndo mwanae, sababu Zai ni shangazi, mwanae. Ulikuwa tu dereva anamchukua mara Slipway, mara Sickliff, mara wapi wapi, mnaonana juu kwa juu. Ya! Oh! Jamani, hey! Kwisha, hakuna kingine, ni hivyo, kwisha. Nilijua ni kiki, hakuna kiki. Jambo lipo hadharani. Nimemaliza.
Mpaka muda huu unavyoongea, mimi na Zai ni official mtu na mume wake, ni wanandoa.
Kwa upande wangu mimi nashukuru Mungu, jambo limeisha salama alhamdulillah, japo kulikuwa na changamoto moja mbili tatu, kwa sababu tulipanga kufunga ndoa saa 7 baada ya swala ya Ijumaa, na niliamka mapema sana kwenda salon kufanya makeup na kila kitu. By saa 5 hivi nikawa nimesharudi nyumbani, namsubiri mume wangu na wageni wengine kwa ajili ya kufunga ndoa. Ila muda ukapita, saa 7 ikapita, watu hawaji. Nikawa namsumbua kwenye simu, mko wapi? Tuko njiani, tuko njiani. So ilinikata, nilikuwa najisikia vibaya. Kwanza nilikuwa namwambia, yani natamani uwahi tufunge ndoa, jambo liishe nipumzike. Yani nilikuwa nimechoka sana kwa sababu sikupumzika almost siku 3. Kwa kuna muda nikawa nimepanic, nampigia simu, nikawapa ndugu zangu namba yake wamtafute, namba ngeni apokee. Yani sikuwa sawa kusema ukweli. Lakini hivyo tulikubali tufunge ndoa saa 7. Wamekuja saa 10. Saa 10, kwa ndoa imepita saa 10. So haikuwa rahisi kwangu. Nilikuwa najisikia vibaya, nilikuwa kwanza nimechoka and wasiwasi. Kwanza nilisikia mtu ameshika mic akatangaza kwamba